Zima switch, washa switch.
Zima switch sasa shit.
Asante sana bia.
Tugire interview.
Hello everybody, I go by name Bad Mabango, a boy from Rumonge, Iftu Ngayamba, was born to Iteba. Yeah, leo tukiwa kwenye sherehe ya Axe Wasafi, ufunguzi wa Alimentation kama mlivyoambiwa hapo awali. Yeah, tunamwona mzee fulani. Mambo vipi mzee?
Shwari mzee.
Upo fresh?
Fresh kabisa.
Yeah, mzee mbona umekaa kinyamwezi sana?
Utaweza mzee, tuko kwenye sherehe bana.
Unaweza ukajitambulisha wewe ni nani?
Na naitwa Ibra kwa jina maarufu ni hilo hilo tu inatosha yani.
Anaitwa Bwana Ibra na yeye pia ameona siwezi nikakosa kufika kwenye hii sherehe. Hii sherehe msimamizi nani Bwana Ibra?
Hii sherehe iko chini ya Wasafi Village. Na tuko na msimamizi wetu ni Bwana Ramadan. Na ndio hivyo kabisa.
Ya, msimamizi Ramadoni, bosi sasa wa kampuni ni nani? Kwa sababu unaweza ukaja kwenye sherehe ya ufunguzi wa kitu na ukajua nani muhusika, ukajua yani anayesimamia na bosi. Naomba uniambie bosi kwa sababu anayesimamia ushanambia. Bosi anaweza akawa ni nani?
Bosi iko katika Wasafi Village ndio bosi wetu naye.
Ya, Bwana Ibrahim, kipi ambacho umependa zaidi kwenye hii party?
Na hii party nipenda sababu watu wameshine, watu wako vizuri, wamependeza. Kiufupi tuna mambo wako vizuri, tuna mambo yameenda vizuri kabisa. Zaidi tu mvua tu imetuharibia tu.
Wakikwambia uchague mabinti watano wazuri kwenye hii party, unaweza ukatoka na wangapi?
Mabinti kabisa. No comment.
No comment. Mabinti wote wapo fit.
Wako fresh kabisa.
Kabla hujaangalia nyuma, mtu wa nyuma yako amevaa rangi, nguo yake rangi, hapana, nisikilize.
Wako tu fresh kabisa. Wako fresh kabisa, watu wako fresh.
Mtu wa nyuma yako amevaa nguo ya rangi gani?
Mtu nyuma yangu amevaa white.
Ushaangalia umepiga chabo. Wa pembeni yako huko, usiangalie.
Amevaa white. Amevaa black.
Amevaa black.
Yeah.
Kweli kabisa mashabiki, amevaa black wa nyuma yake. Amevaa black kabisa. Angalia nyuma afu tuambie kavaa rangi gani.
Amevaa black and white mzee.
Umesema rangi moja.
Black white vinaendana.
Black and white. So hii party ya ufunguzi wa Alimentation Wasafi Village, si ndio? Hii Wasafi Village kinywaji cha bei chini ni bei gani?
2500.
Na ni kinywaji gani?
Fanta.
Kinywaji cha bei hali ni kinywaji gani?
Kinywaji cha bei hali ni Novida. Ya.
Novida ni bei gani?
3500 kwa 4000.
3500.
Kwa 4000 ya.
Kwa ile Wasafi Village yenyewe pale haina bia.
Pale ni wakizo mzee.
Ni wakizwa.
Ya.
Oh, lakini mi waga nazoea kuwa kila alimentation waga ina vinywaji tofauti. Kwa nini wale ni wakizwa sasa?
Sio wako kwenye zebu la Mungu. Wale kwenye zebu la Mungu mzee.
Kwa hiyo kwa hivi sasa ile alimentation ni kanisani kwa sababu ni zehebu la Mungu, ni wale watu ni watu wa zehebu la Mungu.
Wale watu wa Mungu.
Kwa hiyo pale ni kanisani, sio alimentation tena.
Sio kanisani lakini watu wa Mungu.
Haraka haraka basi, zima switch washa switch.
Aha.
Sema haraka haraka, zima switch washa switch.
Wewe ongea na kusikia.
Haraka haraka zima switch.
Zima switch wacha switch.
Hapana. Haya basi, kafia Manzese mazishi Sinza.
Haya. Hii inatosha hiyo mzee.
Ya, hapa tukiwa na Bwana Ibrahim ametoa mawili matatu kuhusiana na Alimentation Wasafi Village. Amesema kwamba Wasafi Village kinywaji cha bei chini ni 2500, cha bei hali 3500. Sijui Pampers moja ni bei gani kwa sababu na Pampers zipo.
Hiyo shida kabisa kuijibu.
Hauna mtoto?
Na mkubwa.
Una mkubwa.
Yeah.
Mkubwa ni Mungu mzee, asante sana, au sio? Tumehamia sana ubazi wa magelzi. Binti ambaye anayejikubali, anayejiona ni bora zaidi ya mabinti wengine kwenye hii party. Hii mic ipo kwa ajili yake. Nani ambaye anayejikubali? Mbona ni wawili? Tunaomba muwape place, wape place. Sogea kidogo, wote wawili wakae sehemu moja. Au tunaenda na mmoja mmoja. Acha tuanze huku. Dada mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hajra.
Hajra. Kabla hujaangalia nyuma yako. Ushaangalia umeshindwa. Ya basi hata ukiangalia nyuma yako kuna kitambaa cha rangi gani? Usiangalie nyuma.
Chekundu.
Chekundu. Hey, alafu mimi nimevaa rangi gani?
Black and white.
Black and white. Mbona kuna njano humu?
Na njano.
Kuna njano. Vipi kuhusiana na hii party unaionaje?
Iko bomba.
Iko bomba. Hey, mwanaume gani ambaye unaweza kumchagua hapo katoka naye kwenye hii party?
Hakuna. Sijaona bado.
Haujaona? Mbona watanashati ni wengi?
Sijawaona.
Haujawaona? Oh, Wewe fumba macho afu fumbua utawaona.
Sijawaona.
Ya, anaitwa Bi Hajra. Swali lile lile linarudi sasa ubazi wako. Swali linarudi ubazi wako. Zima switch, washa switch. Zima switch, washa switch haraka haraka. Zima switch, washa switch.
Ndio nini sijakuelewa.
Yaani na kwenye mfumo wa hivi, zima taa, washa taa.
Ndio inakuwa
Kwa sababu switch ni ya taa. Zima switch unazima. Washa switch unawasha. Mbio mbio, zima switch, washa switch. Weka mic, pandisha mic. Umeshindwa?
sijaelewa bado kwa sababu mi sio mtu wa
Ah, hizo ni fact. Hizo ni fact ambazo zinazoeleka sana. Yaani ni challenge, ni mtu anakuchallenge, anaku ask question, si ndio?
Oh.
Yeah. Au basi mbio mbio, kafia Manzese mazishi Sinza. Kafia Manzese mazishi Sinza.
Yaani nirudie kuongea.
Unarudi kuongea.
Kafia Manzese mazishi Sinza.
Kafia Manzese mazishi Sinza.
Kafia Manzese mazishi Sinza.
Ah, zima switch, washa switch.
Zima switch sasa shit.
Asante sana Bi Hajra. Hii ni moja ya kuchangamsha party, mnaelewa? Kwa sababu kwenye party waga watu wana celebrate, wana enjoy, wanafurahi. Kwa tunaenda na muda. Kuna piskali mwingine aliweka mkono juu. Watu ambao hawajaweka mikono juu na ni wanawake, sio piskali bwana. Hao ni wakina mjomba Ramadoni, au sio? Ya. Dada mambo.
Poa.
Dada unaitwa nani? Ulimi una mfupa. Unaitwa nani?
Mimi.
Unaitwa Mimi.
Mimi Bright.
Mimi Bright. Oh, Mimi Bright. Umepaka rangi ngapi kwenye mdomo wako?
Mbili.
Rangi moja ni rangi gani?
Nyekundu.
Nyingine?
Nyeusi.
Nyeusi. Jamani, azimeni macho kwa sababu macho yangu mimi hayaoni. Ana rangi una rangi mbili hapo, nyeusi na jamani, kweli?
Nyekundu.
Ni kweli? Mbona mimi naona kama kuna damu ya mzee?
Mm?
Oh, damu ya mzee kisha kwa usiku na kuwaga nyeusi. Ah, ana Eva, mzee ana damu, ana Eva. Dada, naomba unambie usiangalie kwenye t-shirt yako ambayo umevaa. Hii nembo ya Rio de Janeiro ina namba ngapi? Ukihesabu zipo ngapi?
5.
Rio de Janeiro ni namba ngapi? Kwa sababu unaweza ukaniambia nguo yako afu sijui kilichoandikwa kwenye nguo jamani, si ndio?
8.
8. Huo ni uongo. Hizo namba 11. Sorry kidogo. Kitu gani ambacho umeshika kwenye mkono? Umeshika mic kwenye mkono.
Yeah.
Una mikono mingapi?
Miwili.
Miguu,
Miwili.
macho,
Mawili.
masikio.
Mawili.
Una meno mangapi?
25.
Una miaka mingapi?
11.
Kwa nini meno yako na miaka yako havilingani? Wakati tunaambiwa ukishakuwa meno yanaenda na kufuata umri. Unaanza na mwaka mmoja una meno mawili, ukieneza miaka miwili una meno matatu, si ndio?
Kwa sababu meno yangu ndio yalianza kuzaliwa.
Wewe na meno panaanza kuzaliwa meno. Oh, mimi Bright, niambia kitu ambacho kimekufurahisha kwenye hii party.
Kwenye hii party.
Yeah.
Kuna vibe alafu watu wamependeza sana.
Watu wamependeza.
Yeah.
Oh, unaweza kuniambia binti wa kwanza kupendeza kwenye hii
Binti wa kwanza.
yeah.
Binti wa kwanza kupendeza. Ule pale
Wapi?
amevaa kitambaa cha weupe.
Sikia sana nikufundishe kitu kimoja. Wakiambiwa watu, chagua watu ambao wanaotakiwa kupewa zawadi kwenye shughuli fulani. Kitu cha kwanza usimwahi mtu wa kwanza eti ni fulani. Wewe unaweza ukakosa akapata ule.
No, mimi nasema ukweli.
Oh, kwa hiyo upo tayari kukosa.
Yeah.
Oh, basi hata mimi naona kupendeza, si ndio? Mbona unanicheka? Umependeza?
Sio sana.
Sema dada, mbona kama vile una mapozi au umemeza Mr. Blue?
Ndio nilivyo.
Ndio ulivyo. Oh. Haya, tunashukuru dada Mi Brighton. Hii ni Chris TV Online. Usisahau share, like, comment, subscribe. Tulikuwa tuko kwenye mambo ya mtaa kwa mtaa. Ni party ambayo inawakilisha kufungua ALIMANTATION. Kiongozi wa ALIMANTATION si mwingine ni Ramadon. Ukitaka mengi zaidi koli, mambo yatakaa sawa, si ndio? Na mimi hapa mtangazaji wako ni Bad Mabango aka Bad Suma.
Mtu ambaye nisiyependwa lakini napendwa na Mungu, au sio? Nyuma ya kamera ni See the Country akiwa na Country Boy mwenyewe, au sio bana? Ha?